Hainisumbui tena hata kidogo, kwa sababu kama ni mtu wa kusikiliza porojo za watu utasumbuka. Sababu si tumeshacheza na Yanga eti sio mara ya kwanza. Pamba tumecheza na Yanga hapo Dar es Salaam, tulifungwa goli 4-1, lakini tulionewa kwa sababu mchezaji wetu mmoja alikula red card, tukapigiwa penalty moja. Kwa hiyo unaweza ukaona mazingira yalikuwa magumu kwa wakati huo. Hatutegemei kama mchezo utakuwa free and fair, basi tunaamini tutapata matokeo. Lakini pili, mimi kuwa mshabiki wa Yanga au kuwa mwanachama wa Yanga it's not a big deal at all, kwa sababu timu hii haiongozwi na mimi, alafu mi wala sichezi mle uwanjani. Yaani mi naweza nikawaambia kwamba Yanga wasiwafunge, au ninaweza kumzuia golikipa Yona Amos asidake mpira akiwa golini, wakati yeye ndio anawajibika ndani ya uwanja. Kwa hiyo ni vijana 11 watakaotoa matokeo, wala sio mimi. Lakini pili, ukishakuwa na attitude ya kuambia vijana labda wasicheze au kupanga matokeo, maana yake kesho pia vijana hao wataniambia tupange matokeo dhidi ya Ken Gold. Kwa hiyo utakuwa umeingiza element mbaya. Lakini mwisho kabisa, viongozi asilimia 80 wa hii club ni washabiki wa Simba. Mimi natolea mfano mwenye mjumbe wa bodi anaitwa Hagila, ni Simba, Simba lialia. Sasa mbona tulipocheza Simba na Pamba hapa Mwanza, kilichotokea ni kwamba penalty ya Magumashi imetoka tukafungwa. Sisi tulikubali matokeo. Kwa hivyo the same applies, hata kama kuna baadhi ya viongozi ni Yanga hawana uhusiano wowote na performance ya timu. Tena sisi watu wa Yanga inapokuja kwenye mechi kama hizi, siku nyingi kabisa hatuendi hata huko klabuni wala hatuwasiliani. Wao viongozi wa Simba si ndio wanatafuta kuisimamisha Yanga. Sasa chukueni timu, nendeni hakikisheni mmeifunga Yanga ili wanamwanza wafurahi.